Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana pale mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Jana ulikuwa ni mchezo mzuri sana kati ya Dar es Salaam Young Africans wakiwakaribisha Medeama kutoka pale Ghana, na tunakumbuka huu ni mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo wa kwanza ulichezwa pale Kumasi Ghana wiki kadhaa iliyopita hivi, na Medeama waliweza kuruhusu sare nyumbani kwao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunakumbuka magoli ya Jonathan Sowah na Pacome Zouzoua ndio ambayo yaliamua mchezo huo kuwa sare. Sasa ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa pande zote mbili, mchezo wa jana, lakini kikubwa Dar es Salaam Young Africans ulikuwa muhimu sana, na ndio maana wakabatiza jina mchezo huo wakaita GSM Day. Takriban mashabiki 45,000 walipewa nafasi ya kuangalia mchezo huu bure. Kigezo au tiketi ya kuingia ni kuvaa jezi ya Yanga ambayo imetengenezwa na kampuni ya GSM. Mashabiki waliitika kwenda kuisapoti timu yao kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao unaonyesha taswira katika kundi Dar es Salaam Young Africans anaenda wapi, na ulikuwa mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans anahitaji matokeo zaidi ili kwenye kundi aendelee kufanya vizuri na kwenda kuiona hata dalili ya kwenda kushiriki robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mchezo wa jana uliisha kwa bao 3-0. Mabao ya Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda na Mudathir Yahya ndio ambayo yaliwapa furaha mashabiki wa Yanga ambao walijitokeza kuisapoti timu siku ya jana. Ndio mabao ambayo yalitoa pointi 3 kwa Dar es Salaam Young Africans ili kuweza kufanya vizuri na kuendelea kukaa kwenye msimamo katika hatua nzuri. Tukiona mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans anakamata nafasi ya pili, akiwa ya kwanza ni Ahly kutoka pale Egypt Cairo, yeye ana pointi 5, lakini Dar es Salaam Young Africans naye ana alama 5. Lakini Ahly tukimwangalia yeye kwa upande wake ana kiporo bado hajacheza akiwa na michezo mitatu. Dar es Salaam Young Africans tayari ana michezo minne, na Medeama yeye tukiona anabaki na pointi zake zile zile ambazo amezipata, lakini pia tukiona upande wa CR Belouizdad naye akiwa na pointi 4 hizo hizo ambazo naye amezipata. Sasa kundi limechangamka hivi sasa na Dar es Salaam Young Africans anasikilizia tu kati ya Medeama, lakini pia anasikilizia mechi ya CR Belouizdad akimkaribisha Ahly. Vipi itakuwa ni mechi aina gani? Sasa ndio kitu ambacho sasa hivi Dar es Salaam Young Africans wanakisikilizia ili nao wajue wapi wanajitafuta zaidi. Sasa kupitia peji mbalimbali za wachambuzi wa soka nimepita kuona nini ambacho wameandika siku hii ya leo baada ya mchezo wa jana kuchezwa. Peji ya mchambuzi kutoka EFM anaitwa Mzee wa Jambia maarufu kama Wilson Huruma, yeye kuna kitu ambacho amekiandika hapa, maoni yake, kile ambacho amejifunza katika ule mchezo wa jana pale Benjamin Mkapa alikuwepo. Kwenye peji ya Instagram ameposti picha na akisema kwamba mediocrity was killing this giant club. Kama wewe ni gongowazi, comment hapo, asante GSM. Na nimeshasema hata mkifungwa mechi zote zilizobaki mimi siwadai chochote. Mmeshafikia malengo yenu ambayo ni kushinda mechi. Kila mtu atahukumiwa kwa standardi zake mwenyewe. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Barbara. Hiki kikuwa si yao watu hola ni Dani Alves au akiwa kama anashangaa hivi, lakini akiwa anaweka emoji za kucheka. Kwa upande wake yeye, kikubwa ambacho nimekiona hapa akisema kwamba kwa Dar es Salaam Young Africans yeye hawadai chochote hata kama hawakupita hatua robo finali. Kila mtu ataweza kumhukumu kwa standardi yake kile ambacho yeye anakiona. Sasa maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Wilson Huruma kwamba Dar es Salaam Young Africans kwa ushindi wa mechi ya jana yeye hawadai hata kama wataishia hatua ya makundi, lakini kwa upande wake yeye hatoweza kuwahukumu. Kila mtu atahukumiwa Kwa standard yake. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha nne msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii tayari interviews zimeanza kufanyika kila siku shuleni kasoro siku ya Jumapili, na muda ni kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Mazingira mazuri, mabweni ya kisasa, maabara za kujifunzia, lakini pia library za kujisomea wanafunzi, walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo vizuri kabisa kwa ufanisi mkubwa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Masomo ya ziada pia Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwake, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, yote anafundishwa, ambayo inamtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri anapomaliza masomo yake ya sekondari. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Watembelee kupitia website ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Shule bora ni Sullivan Provost Boys Secondary School. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?